Mtoe mtoto kwenye ile kaya ama kwenye nyumba ambayo anaishi ili aweze kuwa salama wakati uchunguzi unaendelea. Lakini sasa unamweka wapi? Hatuna. Kwenye nchi zingine zilizoendelea kuna kuwaga na nyumba salama. Wale wote victims wa ukatili ama unyanyasaji ambao wanafanyiwa na watu wa karibu wanapaswa kuwekwa maeneo kama hayo. Lakini katika halmashauri yetu sisi hatuna nyumba salama, lakini tunashukuru Mungu pia tulikuwa na mdau mmoja anaitwa RCA, alituwezesha kuwapata watu wanaitwa fit person. Ni watu wa kuaminika kwa Kiswahili kizuri. Kesi za kusema tunamrescue mtoto, basi huwa wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini hakuna support yoyote ambayo inapatikana kutoka kwao. Ni watu ambao wamejitolea kwamba anaweza kumchukua mtoto mpaka kesi itakapoweza kufanikishwa, then mtoto anarudishwa kwa ndugu zake ama anapelekwa sehemu nyingine ambayo ni salama. Watoto wanaandikishwa katika vituo mchana. Hii tunaisema kwamba ni hususani, tukisema vituo vidogo vya kulelea mtoto mchana, mara nyingi ni vile tunazosema hizo daycare. Wazazi wengi tunaamini kwamba saa hizi dunia imebadilika, teknolojia imebadilika, tunapaswa kuwaweka hawa watoto waanze. Zamani sisi tulikuwa tunaanza shule una miaka 6, wewe ndio kwa mara ya kwanza unakanyaga shule, si ndio? Tulianza, unaanza la kwanza una miaka 7, una miaka 8, lakini maisha yako yote kule hukuwahi kuwa umesoma elimu yote ya awali. Nyewe wachuo hamwezi kuelewa, lakini sisi tunaelewa. Tulikuwa tunaanza la saba tukiwa na miaka 9, la kwanza tuna miaka 9, 10 ndio unaanza la kwanza. Kwa hiyo sasa hivi hizi daycare ambazo ndio mfumo pia ni rasmi wa tunasema nani, fursa za awali za ujifunzaji
Kuna mwingine hapo.
Unaweza kusema
zinaanzia pale. Hivi vituo vingi vinamilikiwa na watu binafsi na zina gharama kuwapeleka watoto. Kwa hiyo unakuta familia haswa zile za chini zinashindwa kumudu zile gharama za kuwapeleka watoto kwenye hizo daycare. Kwa hiyo anasubiri mtoto wake mpaka afike miaka 5 ampeleke zile za shule za kawaida, si ndio? Kwa mfano labda Kiblang'oma pale kuna shule ya awali pale, lakini huwezi kumpeleka mtoto chini ya miaka 3. Wanapokea kuanzia miaka 5 nafikiri na kuendelea kwa ajili ya kwanza na kwanza. Kwa hiyo kuna hii pia na wadau kuanzisha vituo vya jamii. Nafikiri atalielezea baadaye mwenyekiti, si ndio? Pia kuwa na vituo vya jamii. Kuna program nafikiri itakuja au itaanzishwa kwamba tunawahamasisha jamii. Kwa mfano mtaa fulani Lazi ambaye ni makamu mwenyekiti wa UVIWATA. Ya kwanza ilikuwa ni swala alikuwa ameweka kwenye categories mbili. Moja ilikuwa ni swala la afya ambapo alikuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kuhakikisha kwenye daycare zile huduma za kliniki zinapatikana, vile vile zile huduma za lishe pia zikatolewe kwenye vituo, na tumeona kabisa inawezekana kwa sababu amedai kwenye vituo vyake, kwa maana ndani ya kata yake wahudumu huwa wanafika kwenye maeneo kama hayo.
ambayo nimeweza kuzungumzia kudhibiti hivyo vitu, lakini ukija kwenye hiyo miongozo ni namna gani unaweza kudhibiti, hapo kumekuwa kidogo kuna changamoto.
Kwa mimi nilikuwa naona labda kama wataalamu wenzangu hapa wenyewe wataongezea, lakini sisi tunalichukua kwa maana ya vituo vingine tuige kile ambacho kinafanyika, tuone kama kinawezekana.
Lakini jambo lingine ambalo nasema kwamba lipo linavuma, ila kuna hizi web hazilaika wanazoita movie, yaani huku kuna matatizo ambayo mimi naamini ni makubwa sana, ambayo kama upande wa wadau kama upande wa
Kwa hiyo hapa wataalamu wa lishe na afya kwa maana huduma za kliniki, mama na mtoto yupo anaweza naye akaongezea au akatoa mwongozo mzuri zaidi kwenye kuhusiana na kwa nini vituo vingine visitoe, ama labda hata wanaotoa unaweza kukuta wanakiuka miko kwamba lazima iwe kwenye kituo cha afya ama lazima iwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa hiyo yeye ataweza akatuongoza kama hicho kinawezekana, basi tutakuwa tunajipanga, na yeye pia atasema kwa kwenye vile vituo kwamba inatakiwa baada, kama ambavyo labda tarehe hii itafanyika kwenye kituo cha afya ama zahanati, basi siku moja nyuma zikafanyike kwenye vile vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ambavyo vipo eneo hilo.
Kutoka hapa kwa mkuu wa wilaya wako Andrew Malanga wa UDF TV.